Ni Kakwale TV.
Hapana. Yaani kwa hali ya ujenzi wa hapa hakuna kitu. Fundi huyu kazi haiwezi. Tena leo leo mwandikie kumterminate hii kazi, hii kazi haiwezi. Haiwezi. Akae pembeni atafute fundi anayejijua. Na tena kwa haraka. Kwanza amekucheleweshea mradi. Tangu umepewa hii hela ni mwezi gani?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Leo ni miezi mingapi? Finishing tu. Miezi mingapi leo?
Tunakwenda kama mitano.
Miezi mitano unazunguka tu na jengo alafu anaharibu kazi wewe unamwangalia. Hapana. Yaani hapana. Yaani kwenye kipindi mimi nitakuwepo hapa madarakani labda niondoke. Siwezi kubali ujenzi ambao hauna kichwa wala miguu. Hapana. Kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo huyu fundi hapa asikanyage. Muandikieni maandishi leo leo kwamba hii kazi haiwezi. Tafuta fundi mwingine. Nikwambie kabisa ndugu yangu, huwezi. Huna mafundi wala huwezi. Kusoma VETA, kusoma technician sio kwamba wewe ndio fundi, waulize hao.
Kama huyu mtu hawezi kuendelea kufanya kazi, basi aondoke. Lakini kwa sababu alikuwa ashazungumza na alishakaa kwenye kikao akajitetea, wakampa siku 7. Siku 7 ambazo kwa inaisha Jumatano inayokuja. Muda bado mwingi.
Kikubwa hata mafundi kwanza walikuwa hawapo.
Kweli wa mambo tulikuwa tukifika hapa kwenye site hakuna mafundi, na tumejaribu kukaa kwenye vikao vyetu mara mbili mara tatu, mpaka tuliona kumtuma mheshimiwa kwamba amfuate huyu bwana atupatie majibu. Sasa kwa kweli hali halisi inavyojionyesha, nikushukuru sana kwa ujio wako.
Sasa yeye mwenyewe kama yeye hawezi kutafsiri mchoro. Kwa hiyo unakuta anayemleta yule pengine na yeye hajui. Sasa badala ya yeye atafsiri, na yule mwingine unakuta hajui kutafsiri mchoro.
Nafikiri kama kutakuwa uwezekano ili kusudi tukakwamisha kazi za serikali na ilani ya chama, kwa ni vizuri kuona kwamba hata tutakapokuwa tumeishia kwamba labda umefikiria aweza kutafuta.
Huyu bwana ameshakiri kazi hanini? Haiwezi, sitegemei nimuone tena hapa kwenye site. Serikali inatoa hela nyingi sana kwenye hizi kazi. Alafu niwaambie kinachosikitisha, unajua na mtu unaweza kufikiri kwamba kuna mahali hela ipo tu serikali huwa inachota. Ni kodi zenu. Yaani ni kodi zenu wale mnaopitisha mazao, sijui wale mama zangu na baba zangu wanaofanya biashara ndogo ndogo kwenye masoko tunachukua zile 200 200. Yaani zile hela zinazochukuliwa chukuliwa zile za kodi zile ndio hizo zinakusanywa kwenye kapu moja, afu wanasema badala kupelekea mkoa wa Kilimanjaro au mkoa wa Mwanza au mkoa wa Kigoma, tumpelekeeni Rukwa. Na hiyo Rukwa yenyewe badala kumpelekea Nkasi, badala kumpelekea Kalambo, tumpelekeeni Sumbawanga manispaa. Na bado kuna kata, nina kata 19 hapa. Jamani, si ni kuchaguliwa huko? Fundi huyu kazi amekiri mwenyewe, kazi haiwezi. Hana manpower, hana kufata maramani, hajui. Na nilishatoa maelekezo hapa, fundi badilisheni haraka iwezekanavyo, tutafute mtu mwingine. Tutafute mtu mwingine. Na leo nikitoka hapa, mbaki mkubaliane, tunajua fundi nani tunampata. Wapeni watu wanaoweza kufanya hizi kazi, tusibuke ibuke tu bora kufanya kazi, hapana. Yaani tusitafute makanjanja kwenye kazi ambazo ni serikali. Na haya majengo, garantia majengo ya serikali yakae zaidi ya miaka 100. Huu mradi ni ya kwetu sisi sote. Si masuala manunuzi, mtu wa maendeleo ya jamii, mtu wa mchumi, haya daktari yote na mkurugenzi, sisi sote tunajenga huku. Yaani sitakubali katika kipindi ambacho mimi niko kwenye madaraka hapa kujengewa miradi substandard. Kwanza tutakuwa ni hatujawatendea haki wa Tanzania, lakini hata mbele ya Mwenyezi Mungu tunaweza tukalaaniwa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.